Usiwahi piga dogo ngumi akiwa chini. Usiwahi piga dogo ngumi akiwa chini. Kwa lugha nyingine usiwahi bully mdogo. Usiwahi bully mdogo hata siku moja. Kupiga ngumi akiwa chini hivi. Yaani wewe ni mrefu, yeye bado ni mdogo. Si ile ati usiwahi piga. Usiwahi piga mwanaume akiwa chini zii. Usiwahi piga dogo ngumi akiwa chini. Na hii nime experience. Kuna mahali sahii nikienda, nilipokuwa mdogo, kuna watu walikuwa wakinibully sana shule. Lakini sahii wakiniona wanatamani kukimbia. Kwanza nikiwakumbusha hizo story nasikia nuksi. Maana nimekuwa mrefu hivyo ni bado ni vifupi. Yaani naeza amua lolote, hawaniwezi nifanya kitu, wanielewa. So usiwahi piga dogo ngumi akiwa chini hata siku moja. Ama ujifanye wambully bully, huwezi jua kesho mtapatana wapi. Na huwezi jua atakuwa vipi. Wewe ushakuwa kumbuka, alafu huyo dogo ni wa kisasa. Sorry. Huwezi jua atakuwa vipi. So check on that. Kubully bully watu, kupiga watu mangoto, kupiga madogo mangoto, hiyo icheki sana hiyo. Hujui kesho dogo atakuwa wapi na atakuwa vipi. Unaelewa? Usiwahi jaribu. Hapana jaribu. Hapana jaribu. Hapana jaribu. Hapana piga dogo ngumi akiwa chini. Hata siku jamo. Hata siku moja. Sasa usisikie, piga dogo ngumi akiwa chini, sawa? Alafu utaona matokeo yake sasa. Kuna watu wakiniona watamani kukimbia. Wataka akimbie tu na sijamfanya kitu. Mtu akiniona ataka akimbie tu na sijamfanya kitu, hebu imagine. Peace.